Akhi almushahid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni min adhkari alquraniya, aya ambazo zilizokuja katika Qurani, lakini aya hizo hizo nano zimekuja kuwa ni dhikri. Na leo subhanallah tutazungumzia aya nzito kubwa, aya kubwa miongoni mwa aya nzito katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia a'dham aya wa hiya ayatul kursi, a'dham aya fi kitabillah, aya kubwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama akhbara sallallahu alayhi wasallam lama sa'ala Ubay bin Ka'b fi sahihi Muslim, kama ilivyokuja riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Ka'b alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'dham aya fi kitabillah, ni aya gani nzito katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Mtume akasema Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, ambayo ni Baqara aya 255. Akhi almushahid, wallahi ahlifuka billah, wallahi katika aya nzito, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni nyingi mno, lakini hii miongoni mwa zile nyingi, hii ni mojawapo. Hii aya katika ulimwengu, hata ulimwengu wa ruqya, hata katika ulimwengu wa ruqya, hii aya achilia mbali kuwa ni kinga, imethibiti kwamba mtu atakayeleta adhkari baada ya swala, mfano akasema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, hizo utazikuta ni 99. Mtume akasema tamamul mia, ili zikamilike 100, usome hii aya Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Baqara 255. Ndio katika imani. Mtume akasema yule atakayesoma Allahu Akbar mara 33, Alhamdulillah mara 33, La ilaha illallah mara 33, hizi ni 99. Alafu mtu akasoma na aya hii, Mtume asema ghufira lahu ma taqaddam, asema ghufira lahu min dhanbi, atasamehewa madhambi yake hata ikiwa madhambi yake ni mfano wa zabadul bahar, hata ikiwa kama vile povu la bahari. Subhanallah, Allahu Akbar. Wasamehewa madhambi yako. Kwa yule mtu ambaye ni mtu wa baharini, kuna wakati ile bahari yachafuka mpaka waona weupe tu, sisi twaita bisi, mpaka ile bahari inachafuka unakuta weupe tu. Sasa Allah asema ukisoma Ayatul Kursi baada ya adhkari utakazozileta ili ukamilishe 100, Allah atakusamea madhambi yako, madhambi hata ikiwa kama vile povu la bahari. Bali imekuja katika Sunani Nasai, Mtume anasema man qara ayatul kursi fi duburi kulli salatin, atakayesoma hii ayatul kursi mwisho wa kila salati maktuba, kila swala za faradhi. Sikiza, Mtume asema lam yamna'uhu min dukhuli aljanna illa an yamuta, hakuna kitakachomzuia yeye asiingie peponi isipokuwa ni kufa tu. Allahu akbar, Allahu akbar. Min adhkar alquraniya, la yamna'uhu min dukhuli aljanna illa an yamuta, hakuna kitakachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa afe tu. Yani wewe ukifa tu, maadamu uko hai ndio kizuizi chako. Ni kuonyesha uzito na hii sura. Wale ndugu zangu na mimi wanaofanya ruqya ya kisheria, ukimwona mtu, ukitaka kumjua mtu vile alivyo, ana jini au hana, ana hasadi au hana, soma hii aya alafu mnyoshee kidole ikariri namna hii. Wallahi kama ana shida utaiona. Akhi almushahid, tusizitumie hizi ikawa tumeziweka tu kwenye mabango, kwenye ma sitting room tukaziweka, alafu hatutaki kuzisoma. Tunatakiwa tuzisome ili ziwe ni kinga sisi na pamoja na familia zetu. Ndugu yangu katika imani, muda ni ukuta, naomba niishie hapa. Tukutane katika halaka ifuatayo.
min adhkari alquraniya. Assalamu alaikum wa